Tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo, na kwenye makala yetu ya kila Jumanne ya Bongo la Biashara tunamwangazia mwanamke mmoja kutoka eneo la Baraton katika kaunti ya Nandi ambaye anafuga kuku ambao humpa tija ya kudumu. Chepchumba Viola au Mama Kuku kama ajulikanavyo, hufanya kazi hii ambayo humgharimu muda na umakini mkubwa. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Sauti za kuku hawa zaidi ya 2,000 inatukaribisha hapa katika eneo la Baraton, kaunti ya Nandi. Mama kuku yuko kwenye 50 zake za kuhakikisha kwamba ndege hawa nyumbani wanafaidi lishe bora ambayo huwapa afya nzuri na tija.
Biashara ya kuku tunasema kweli ni benki iliyo karibu na wewe, ukifanya kwa makini na ukitekeleza yale mahitaji yote ambayo inahitajika kwa kuku, kwa sababu at first stage during the chicks na growers inataka vaccination. Sasa kwa wakati huo ukivaccinate successfully, wakati inapofika kuwa layers ndio wakati ambapo unapata pesa vizuri.
Ni biashara ambayo inahitaji umakinifu mkubwa, lishe, dawa na mazingira nadhifu wa vigezo muhimu vya kuwakuza kuku hawa.
Waki produce kwa hiyo percentage ya 70 to 80%. Profit yenye utamake it will be tuseme 60%.
Mwenyeji wetu anatupa hesabu za mauzo ya mayai ambao wafaidi wanafunzi wa chuo kikuu cha Baraton pamoja na wenyeji karibu. Kando na wanafunzi, wenyeji wa eneo hili pia ufaidi kwa kiasi kikubwa.
Peleka cafeteria, Sraket community na hospitali. Excess yenye tunapata maybe tunawasia hao wanafunzi wetu na wafanyikazi wenye wako hapa ndani.
It's also sell to outside market. There are some vendors in Eldoret that usually come and take some eggs in number of trays and also at Kapsabet.
Mama kuku analenga kupitia ufanisi wa kazi hii atapanua nafasi kuu ambayo itatoa soko kuu nje na ndani ya kaunti ya Nandi. Elvis Kosgei, KTN News, kwenye makala ya Bongo la Biashara, kaunti ya Nandi.